Kwa sababu sisi wa kuishi maisha ya mafanikio maisha yenye kusudi.
Kuliko
Kwa Nilijaribu
Muda mrefu.
Kwamba hakuna mtu anayeweza kujaza.
kujaza pengo katika maisha yangu.
Nilikuwa nikijaribu kujaza na kupata maana katika maisha yangu.
Wakati fulani, alionekana kuwa na furaha sana.
Lakini
Kiona kitu kilikosekana kunifanya nikamiliki. Na lazima nikiri kwao kuwa barabara hizi tayari zimemalizika kujaza utupu niliorefu.
mtu angeweza kwa muda mrefu.
Nilitambua kwamba kwani kila mtu alikuwa mtu, lakini sikuwa kitu bila yeye.
Lakini
Niliweza kusafiri dunia kwa miaka, kushinda tuzo nyingi, makofi na sifa, lakini nikatambua ya kitu ambacho Biblia inasema. Nini maana ya mtu kushinda dunia nzima akipoteza roho yake? Ndio maana usiku walionatambua katika kuwaambia ulimwengu kwamba Yesu anaishi ndani yangu na kwamba nitaishi kwa ajili yake.
wala aibu. Wote.
Biblia inasema yeyote atakayetambua hadharani
Yema. Hapa duniani pia ataitambua mbele ya Baba yangu.
Asante sana sasa. Anayenijua kama Daddy Yankee anapaswa kusema
Katika Puerto Rico.
Aditi imekwisha, na aditi mpya inakaribia kuanza.
Mwanzo mpya.
Vyombo vyote nilivyo navyo mikononi, mitandao ya kijamii.
Kama muziki, mwangu
Kipaza sauti yote aliyonipa Yesu sasa ni kwa ajili ya ufalme.
Ti. Asante Naomba.
Sana Puerto Rico. Na natumaini utembe nami katika mwanzo huu mpya. Na natumaini kwamba kitu muhimu sana kitarekodiwa kwa ajili yao.
Uzifuati,
Usifuate mwanaume yeyote, mimi kwa binadamu.
kwa watu wote
Wote walionifuata, fuata Yesu Kristo, yeye ninijia.
ukweli na uzima.
Asante sana, Mungu akubariki. Kristo anawapenda. Na Kristo anakuja, usisahau.
Mungu akubariki. Krismasi njema.
Nakupenda Puerto Rico. Na kwamba Yesu mwenyewe ulivyoniruhusu kwa huruma ya katika huruma yako Baba, kwamba unaniruhusu kutoka Puerto Rico.
Kama kusafiri dunia kuinjilisha ulimwengu.
Amen. Asante Yesu.
Mungu akubariki. Ramón Ayala.
Asante Puerto Rico, nakupenda.